Mtazamaji, kutokea mkoani Iringa, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Sharom Robati. Balozi wa Uturuki nchini Tanzania amewasili mkoani hapa kwa ziara ya siku tatu. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika mkoa huu, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amesema lengo la ziara ya balozi huyu ni kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, agizo la kutangaza na kuonyesha fursa za uwekezaji nchini. Aidha, ameeleza kuwa kwa ujio wa balozi huyo ndani ya mkoa huu ni kuimarisha mahusiano baina ya Tanzania na Uturuki, huku akieleza fursa zitakazopatikana ikiwa ni pamoja na ajira kwa vijana. Katika ziara hii, balozi wa Uturuki nchini Tanzania ameambatana na mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini Uturuki ambaye naye anakiri kuwa Tanzania ni sehemu ya uwekezaji, ambapo kwa pamoja wameangazia masuala mbalimbali na kukubaliana kuwekeza nchini hususani katika mkoa huu wa Iringa.
Ziara ya balozi wa Uturuki nchini Tanzania imelenga kwenye kuonyesha na kufungua milango ya fursa za uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunayo katika mkoa wa Iringa. Na kama ambavyo mliona hapa kwa pamoja, tulijaribu kumpitisha balozi kwenye maeneo kadhaa yasiyopungua 26 ambayo kwa ndani ya mkoa wa Iringa tunaona ni fursa kubwa sana zipo kwenye maeneo hayo kwenye kuwekeza, kama tutapata wawekezaji ambao watakuja wakiwa wako serious na kufanya na sisi kazi mbalimbali. Na katika utambulisho wa maeneo ya fursa ambayo tuko nayo tulimpitisha balozi, maeneo karibu yote ameonyesha kufurahiwa nayo. Lakini kuna maeneo machache ambayo ameyatolea maelezo moja kwa moja kwamba haya yanaweza kufanyika kazi haraka tu iwezekanavyo. Kwa mfano, mkoa wa Iringa tuna changamoto ya uzalishaji wa bidhaa ambazo zinatokana na takataka. Nyingi zinakusanywa zinakwenda zinatupwa huko, lakini kwenye nchi zingine na kwenye maeneo mengine huko takataka zinaweza kuzalishwa na paka tokea bidhaa mbalimbali. Hii amesema yeye atatuunganisha na wawekezaji haraka iwezekanavyo atakapotoka hapa ili tuweze kuanza nao mazungumzo ya awali. Lakini pia kwenye masuala ya uzalishaji wa bidhaa hizi ndogo ndogo, tumekuwa tukiona mara kadhaa hata kwenye mitandao watu wamekuwa wakiongea saa nyingine lugha hata kama za kukejeli kwamba Tanzania tunazalisha miti, tunazalisha sisi, lakini tunashindwa kutengeneza hata toothpick, kutengeneza hata kibiriti. Balozi hilo amelichukua kwa haraka haraka na amesema kwamba hilo lina uwezo wa kufanyika. Kwa hiyo atatuunganisha pia na wawekezaji ambao wako Uturuki ambao tunaweza kufanya nao kazi kwenye hiyo sekta. Lakini pia umesikia tumezungumza hapa kuhusiana na habari ya hoteli za kitalii. Hoteli za kitalii kama ambavyo tunafahamu Iringa tuna demand kubwa sana ya wageni ambao wanakuja, lakini saa nyingine uwezo wa kuwatosheleza kuwahifadhi kwenye hoteli ambazo zina hadhi hakuna. Kwa hiyo hilo amelichukua, lakini pia pamoja na yeye ameambatana na mfanyabiashara mkubwa maarufu wa kutoka kule Uturuki. Amemwalika baada ya yeye kupata taarifa ya kualikwa huku, akamwalika na yeye kama una muda njoo twende pamoja. Ameonyesha pia na yeye nia ya kufahamu kwa undani na kuingia kwa undani haswa kwenye sehemu ya uwekezaji wa utalii. Tumezungumza pia kuhusiana na masuala ya uwezekano wa uanzishwaji wa kiwanda cha cement. Iringa tuna material zote ambazo zinafaa kutengeneza simenti ziko hapa, lakini hatuna kiwanda. Amesema hiyo ni fursa kubwa sana ambayo hata yeye pia ameiona. Anaona kabisa kwamba demand ya simenti Tanzania ni kubwa, lakini production yake ni ndogo. Kwa hiyo kwa huku Iringa ameiona hiyo fursa. Lakini kama mkoa wa Iringa sisi kwetu leo hii ni fursa kubwa sana, kwa sababu tunafahamu uchumi wa Uturuki ambavyo unakuwa kwa kasi, na tunafahamu ambavyo Uturuki wanavyo jaribu kusambaa dunia nzima katika kuwekeza. Kwa hiyo kwa kitendo cha balozi leo kufika hapa kwetu sisi ni matumaini makubwa sana kwamba sasa tumefungua milango ya ushirikiano katika uwekezaji, biashara kwenye maeneo tofauti tofauti na nchi ya Uturuki, na amefurahi. Lakini pia atakwenda kutembelea mbuga yetu ya Ruaha. Ataenda Ruaha pia, mbali ya kwamba anakwenda kuenjoy kuangalia wanyama, lakini pia atapata fursa kuangalia opportunity ambazo zinapatikana kule mbugani kwenye sekta ya utalii.